Kwanza niseme kwamba napongeza timu yetu ya taifa kwa kuweza kushiriki mashindano haya. Nipongeze TFF kwa maana haya ni maendeleo katika mashindano mbalimbali ya Afrika tumeendelea kushiriki. Nizungumzie tu kwamba tangu mashindano haya yameanza timu yetu imeonyesha mchezo mzuri, na niseme tu kocha anachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tu kuendelea kuwapa moyo na kuendelea kuwatumia wachezaji waliokuwa nao, na wachezaji waendelee, hasa washambuliaji waongeze umakini katika nafasi wanazozipata. Tumeona nafasi zikitengenezwa. Mashindano haya ni makubwa, ni magumu na sio marahisi kama tunavyosema, wachezaji ni wachezaji wa ndani, lakini kiukweli ni mashindano magumu. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa kwa mchezo wa kwanza tumeanza kwa kupoteza, mchezo wa pili tumeweza kupata pointi 3, na tunaamini mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Guinea unaofuata tutaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuwaombee Watanzania wote kwa ujumla, tuiombee timu yetu ya taifa na tuwaombee wachezaji wetu na waendelee kuwa na moyo, tuendelee kuwapa hamasa, waendelee kushinda na waendelee na mashindano haya na wasitokee hapa kwenye hatua ya makundi.
Ila mimi nina uhakika kama wachezaji watajitoa kama walivyojitoa mechi iliyopita, basi uhakika wa kushinda na uhakika nao. Mimi sina mengi sana ya kumwambia, lakini aangalie aliyekuwa fiti kwenye mazoezi ndio aanze mchezo, kwa sababu hiyo mechi ndio ya mwisho. Yaani kwanza, yani formation yake atakayoipanga apange formation ambayo inajulikana, hata kama tunazuia ila tushambulie. Kwanza tulinde tusifungwe, lakini huku mashambulizi ya kwetu yawe ya kustukiza. Hiyo ndio napenda sana kumwambia mwalimu hivyo. Lakini pia yani swala zima mimi siendi kwa walimu, mimi ni wachezaji ndio nalia nao. Wachezaji wakijitoa kwamba sasa taifa inatuangalia, basi mimi nina uhakika tunashinda. Yaani nina uhakika huo. Lakini wakicheza tu kila kibinafsi, hapana, hatutashinda. Yaani haitakiwi kabisa. Atakiwa ajitoe ufahamu kwamba hapa ni kufa sasa na kupona. Hii ndio game yetu ya mwisho. Tuendelee au tutoke. Kwa hiyo hilo na uhakika wakijitoa tu, na uhakika wanafaulu kwa hilo. Tutashinda mechi ya kesho. Imani hiyo mimi ninayo na nawaombea sana wachezaji wangu waamke salama. Mimi siwezi kutabiri sana, ila naomba hata tushinde hata mawili. Ikiwezekana kama mawili yameshindikana, tupige kimoja tu. Hicho hicho mzee watoto 19.
Kwa hiyo kocha anabidi afanye marekebisho na ameyaona, kwa sababu tulishacheza away na timu ya Namibia na ameyaona yale makosa. Kwa hiyo aongeze pressure na nguvu zaidi kwa wachezaji, kwa sababu hao wenzetu, timu wenzetu tunaocheza nao sio wabaya, ni wazuri zaidi, wana wazoefu, kwa sababu wameshapita away kama mara mbili mara tatu. Sasa sisi kwa kutaka tupate pointi kama tatu tena ziwe sita kwa mechi hiyo ya Guinea ambayo Jumatano itachezwa. Tuwape hamasa wachezaji. Kwa hiyo mechi ya Jumatano kama tutaongeza pressure na hamasa zaidi, na imani kwamba Mungu atasaidia tutapata pointi, na tukipata pointi tutaongeza nguvu tena ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yangu ya taifa, na naona kwamba mpira waliocheza Jumaa na Namibia walicheza mpira tofauti na Zambia. Mpira uliocheza na Zambia ulikuwa mpira mzuri, lakini mpira uliochezwa na Namibia ulikuwa kidogo kuna tafuta, lakini tunashukuru Mungu kwamba wamepata goli moja, pointi tatu ni muhimu. Kwa hiyo sina wasiwasi.